Huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Ndiyo, ni mwaka wa uchaguzi. Pamoja na kuwa bado joto lake halijaanza kufukuta kabisa wala viashiria, lakini bado tuna nafasi kama vijana, kama waonambali, kujadili masuala mbalimbali kuelekea huo uchaguzi mkuu. Na hii leo tukiangazia nafasi ya vijana kuamka na kumulika nyadhifa mbalimbali kuelekea uchaguzi huo.
Naam, karibu sana. Na mwaka wenyewe ndio huu wa 2020 na vijana ndio sisi. Nipo mimi Samson Charles, lakini na vijana wengine wako hapa. Ninaye Ramla Ramadhani. Karibu sana Ramla.
Asante sana.
Na huyu ambaye anakodolea ubunge wa jimbo fulani anaitwa Ally Mohamed.
Asante sana.
Unadhani tuna kiherehere sana kama vijana ama ni haki yetu Ali kujaribu kuangalia namna ya kuingia na sisi kwenye, au sio, vinyang'anyiro?
Hatuna kelele, ni haki yetu kwa sababu hata ukiangalia historia kipindi tupo katika vuguvugu la kudai uhuru, watu ambao waliongoza mapambano ya kudai uhuru walikuwa ni vijana, akiwepo Mwalimu Nyerere mwenyewe ambaye alikuwa na umri wa miaka 37 39, ambaye katiba ya kipindi kile, yani Independence Constitution, ilikuwa inamtambua kijana kama ni mtu kuanzia miaka 18 mpaka 40.
Alikuwa kijana kweli kweli.
Kwa Mwalimu Nyerere alikuwa ni kijana. Lakini hata ukiangalia wengine kina Thabit Kombo na nani, wote walikuwa ni vijana. Walikuwa wapo katika harakati za kukomboa Tanzania lakini na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kinachofanyika hivi sasa nadhani ni marejeo tu ya yale ambayo yalifanyika na historia ina hukumu hivyo.
Yalifanyika.
Kwa hiyo ni wakati wetu vijana.
Kwa maana kwamba Ramla, kwa nyakati kama hizi, mwaka kama huu, kuelekea Oktoba tarehe tusiyoijua huko, vijana wanatakiwa kuwa na antena gani kwenye masikio yao?
Kikubwa ni tujiandae, kwa sababu tunapozungumzia kwamba vijana tuna shauku kubwa, lakini je, tumejiandaa?
Aha, okay.
Yes. Na kama tumejiandaa, tumejiandaaje? Kwa sababu hatupo peke yetu.
Aha.
Hivyo basi tunapaswa kujiandaa kiunagaubaga.
Ehe. Kuna ni ukizungumza hivyo mtu kama wewe kwa mfano, kama kielelezo cha vijana, hebu tuambie namna ambavyo unaweza kuwa umejiandaa na mtu mwingine ambaye hajajiandaa, sasa na mimi ni mwige Ramla namna ya kujiandaa.
Hapana, mimi kuzungumzia kujiandaa, kwa sababu unajiandaa kuingia kwenye majukumu mazito, sio majukumu tu ya nyumbani kwenu, hapana. Yes. Lazima kwanza ujiamini, uihakikishie jamii inayokuzunguka kama familia na jamii nzima inakuamini, then anza. Tafuta ushauri mbalimbali, jifunze kwa watu waliotangulia wamefanya nini, wamekosea wapi, na wewe pita.
Muda unatosha huu. Mwezi wa kwanza huu, si ndio?
Unatosha sana.
Ah, safi.
Yeah, unaambiwa if you fail to plan, you plan to fail.
Plan to fail. Ali, ukijaribu kuangalia uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, unahisi vijana walijaribu kutiatia miguu kidogo ama unavyohisi yani?
Ya uchaguzi wa serikali za mitaa vijana waliingia, sio kwamba walijaribu. Vijana waliingia kwa sababu katika matokeo, ingawa sina takwimu halisi, lakini tunao wenye viti wa serikali ya mitaa katika mkoa tu wa Dar es Salaam zaidi ya 64.
Waliingia. Okay.
Kwa hiyo ni wazi kuwa vijana waliingia ukifananisha na mwaka 2014, kuna utofauti mkubwa sana.
Aha. Aha, sasa kwa maana kwamba kwa mwaka kama huu vijana wanaweza kuanza kufikiria wapi? Kwa sababu kumbuka na kuna wazee na wenyewe nadhani nao unawaona, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Na wao sio kwamba, au sio? Wanahitaji yani kukaa.
Yeah.
Yaani vijana wanaweza kuanza kufikiria wapi? Kuanzia eneo gani?
Kimsingi mimi nachofikiri kwanza, mimi siamini sana kama uongozi ni kitu cha muda mfupi. Mimi naamini kuwa uongozi mtu anakuwa nao muda mrefu.
Aha.
Na kwa bahati nzuri au mbaya, nchi yetu hatuna mgombea binafsi. Kwa hiyo ukizungumzia uongozi maana unatokana na uvyama. Na vyama vinayo misingi ambayo kwayo vilianzishwa. Sasa kwa mantiki hiyo mimi naamini kwamba kijana anapotaka kutia nia sehemu fulani, maanake tunataka tumuone kwamba anaishi ile imani na misingi ya itikadi ile ambayo anaiamini. Kwa kutumia itikadi ile na imani kwamba itamuuza kwa watu pasi na kuangalia kipindi hichi, lakini inatakiwa kuwa ni maisha yake ya kila siku kuishi vile.
Okay.
Kwa kama chama kinakemea rushwa, maanake tunategemea kumuona kijana muda wote, hata ukimuona tu unahisi kwamba huyu Hapana, hawezi kupokea rushwa. Kama chama kinaamini katika usawa, tunategemea kumuona kijana vile vile pia yupo katika misingi hiyo. Kwa hiyo hii moja kwa moja tayari inakuwa ni saini na namna ambavyo mtu anaishi na jamii yake. Hata akija siku akigombea akisema jamani, mimi nahitaji kitu hichi, watu wanasema kweli huyu anaweza, kwa sababu tumemuona anakemea rushwa, tumemuona anapenda usawa na vingine kama hivyo.
Yaani unaonyesha kabisa lile jimbo unalitaka. Ramla, kwa mfano kwenye suala la vyama vya siasa, bahati nzuri umepita huko, sasa hivi ni mwananchi huru, unaonekana huna chama. Unadhani vyama huwa vinatoa nafasi kwa vijana? Unavyoangalia, tazama chaguzi za marudio marudio zilizopita za majimbo majimbo, unadhani vyama vinatoa nafasi kwa vijana?
Kiuhalisia vyama vinatoa nafasi kwa vijana. Ni tena nafasi za muda mwingine ni nafasi za upendeleo kabisa. Kwa hiyo sasa kwa sababu nafasi tunapata, basi tuhakikishe tunazitumia hizo nafasi.
Aha. Ukiangalia vijana walio kwenye uongozi sasa hivi, wamewatendea haki vijana kiuwakilishi?
Ni swali tata kidogo lakini kiufupi hatuwezi kusema kwa 100% kwa sababu kwenye kila jambo pia kuna kasoro yake.
Okay.
Lakini si haba. Wameonyesha madhaifu yao yameonekana na mazuri yao yameonekana. Na palipo na madhaifu ndio sisi wengine ambao tupo nje tunapaswa kujifunza ili tukiingia tuyarekebishe yale madhaifu, twende kwenye mstari ulionyoka.
Ally, itakuwa ni urais, ubunge na udiwani. Unatarajia vijana watagombania mpira upi wa kona hapo?
Anyway, urais nafikiri una maeneo yote hayo yana age limit. Kwa mfano urais kwa mujibu wa katiba unahitaji miaka 40.
Miaka 40.
Na kwa katiba hiyo hiyo miaka 40 si kijana katika kwa mujibu wa katiba yetu, kwa sababu kijana anatoka 18 mpaka 35.
Mujibu wa sera.
Yeah. Kwa hiyo katika urais nadhani inabaki kuwa kama ilivyo.
Tuachie wazee.
Lakini kwenye ubunge na udiwani vijana nafikiri wanayo nafasi ya kushiriki katika kugombea hizo nafasi.
Aha.
Yeah.
Na ni swala ambalo mwaka huu unatarajia nini, Ramla? Tukianza na wewe.
Kifupi niseme tu kwamba tutarajie mtanange utakuwa mzito sana.
Dhidi ya vijana na wazee ama dhidi ya vijana kwa vijana?
Vijana kwa vijana na vijana kwa wazee, kwa sababu imeonekana kwamba vijana wamejipanga. Kwa hiyo na kundi jingine pia wanapaswa kujipanga.
Okay. Unadhani Ally, kijana anaposhika wadhifa, vijana huku wanatarajia nini?
Kijana anapopewa nafasi manake sisi tunamchukulia kuwa kama kioo kwanza cha kutuonyesha dira sisi vijana wenzake, hilo la kwanza. Lakini la pili, tunachukulia kupitia yeye, anaweza yeye akawa kama ni chombo cha kujaji kwamba vijana wako wa aina hii hapa. Kwa hiyo kikubwa tuseme tu kuwa kijana anapopata nafasi, sisi wengine jukumu letu tunatakiwa vile vile pia tumuunge mkono kijana mwenzetu, tumshauri pale ambapo anakosea, lakini vile vile pia tuonyeshe nia ya kumsaidia, kwa sababu labda nirudi kidogo nyuma, swali ambalo ulimuuliza Ramla, tunatakiwa tufahamu kwamba katika umri ambao tunatakiwa tusiogope kukosea ni umri wa ujana. Na ndio maana baadhi ya sehemu wao wanaamini kwamba ujana ni tanuri la kuwaoka viongozi ili wafikie kuwa viongozi madhubuti.
Okay.
Na tusije tukaona uzuri wa viongozi hawa ambao pengine hatujaona ujana wao, na wao pia waliingia wakiwa vijana, pengine walifanya mistake nyingi.
Aha. Aha.
Wanasema kwamba wanasema more nani practice nyingi zinakuja kumfanya mtu kuwa perfect. Kwa hiyo tusife moyo kwa hawa vijana ambao wapo leo katika nafasi, labda kama walijikwaa mahala, sisi kwetu bado haitakiwi kutukatisha tamaa. Tunatakiwa tujue kwamba ni njia ya mapito ya wao kuelekea mahali pazuri.
Kwa hiyo Ramla, unawasha taa kijani, magari yapite. Yaani turuhusu sasa tuanze kuanzia mwezi wa kwanza, si ndio? Tuanze kufanya mambo, si ndio? Poa bana.
Hakuna namna.
Hakuna namna. Sasa jimbo gani? Bwana, shukrani sana mzee.
Asante.
Tuko pamoja.
Mimi jimbo lako nishalijua. Mimi nadhani shida naye.
Hapana.
Sina shida. Siri la huku.
Nitakuwa campaign manager.
Eh Bwana, vijana wamepiga kitu kinaitwa ignition, yani switch hiyo kwenye gari. Kwa hiyo wazee mjiandae, mwaka ndio huu, ndio umeanza. Kumbuka tumeshavuka hata nusu ya mwaka, nusu ya mwezi huu. Kwa hiyo mwaka unakimbia. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka huwa tunakutana hapa kwa nguvu za Mungu, sema na iwe hivyo.